E bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa na weekend yako ilikwenda fresh pia. Nikukaribisha basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, sehemu pekee inayoweza kukupa update mbalimbali konki na hit kuhusiana na mambo yanayokuwa yametrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bana, habari ni nyingi, issue ni nyingi, ama mambo ni mengi sana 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 ambayo yamejiri kuanzia usiku ule wa Zuchu mpaka sasa hivi. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea na yanaendelea sana kuzungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi lililonisogeza hapa bana ni kukudokeza ama kukushirikisha issue fulani hivi amazing ambayo yani kila mtu amebaki mdomo wazi. Kumbe Diamond Platnumz wao kujifanya kwamba yeye yuko single, kujifanya kwamba kumbe ana mchuchu wake tayari. Hivi unajua kama siku ile ambayo ulikuwa ni usiku maalum wa Zuchu, nazungumzia siku ya tarehe 18 ya Jumamosi pale Mlimani City, na hata mchuchu wake Diamond Platnumz ama mpenzi ama mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz alikuwako. Sasa ukitaka kujua ni nani huyo ambaye ni mmiliki wa Diamond Platnumz sasa hivi na alikuwepo kwenye hiyo sherehe, sema tu kutokumjua ndo vile watu wengi sana hawakuliona hilo jambo, ila nimekuja kukudokeza hapa ili na wewe uweze kufahamu bwana kwamba hiko kitu ni kweli kabisa kilikuwapo na kilitokea. Ukitaka kujua undani wa hii issue ama huyo mwanamke ni nani ambaye ni mmiliki wa Diamond Platnumz sasa hivi, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kuzungumza kwa sasa hivi. Tu nikukumbushe, kama bado hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Hapo utakuwa umefanya kila kitu na kila habari yetu utakuwa unaipata ukiwa wewe wa kwanza kabisa. Endelea kutusupport pia kwa kulike, kushare kwa namna moja ama nyingine. Sasa bana, issue kubwa ndo hiyo bana. Kama ulikuwa hujui, kwenye ile party ya Zuchu ambayo ni usiku wa kihistoria sana wa Zuchu, of course ni wa kihistoria kweli kwa sababu Zuchu amefanya wonders. Kwenye ukweli tuseme tu, kusema kweli Zuchu amejitahidi sana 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 sana, ukizingatia ndo performance yake, live performance yake ya kwanza tangu aanze mziki, ambapo hata miezi mingapi haijakata, hata sidhani hata kama miezi 6 imekata au miezi 5 imekata tangu atambulisho rasmi WCB. Maana tunaweza kusema sawa ameanza mziki muda mrefu, lakini ile kutoka ama kumuona sasa rasmi tumeanza kumuona huku kwa Diamond Platnumz. So tunahesabia kwamba Zuchu mziki rasmi ameuanza ndani ya WCB, na hii ni kama show yake ya kwanza kabisa, lakini amefanya vitu vya ajabu sana na watu walidamshi sana usiku ule, huwezi kuamini. Kila mtu alivunja kabati kuhakikisha kwamba anapendeza kwenye zile dressing code ambazo zilitambulishwa kwamba wa black and gold, lakini pia unaweza ukapiga white. Watu wengi sana walitokelezea, kila mtu kistaili yake na kila mtu ni namna yani ni kama ushindani fulani hivi kwamba kila mtu ametokelezea ili mradi yeye ndo awe zaidi na zaidi, lakini kama unavyojua kwenye competition lazima awepo wa kwanza mpaka wa mwisho. Bana, lakini huyu mwanadada ambaye anahitaji kumzungumzia sasa hivi hapa, baada ya kuonekana picha yake na vazi lake ambalo alitimba siku ile, watu wanasema ndo alifunika zaidi ya hata huyo Wema Sepetu ambaye watu wanamuongelea kwamba ndo alifunika kuliko mastaa wote. I say dunia simama tushuke. I say mambo ni mengi sana, lakini ndo hivyo bana, story kubwa ndo hiyo kwamba usiku ule kuna mwanadada fulani ambaye inahisiwa ama inasemekana hiyo ndo roho ya bosi wake na Zuchu, ama ndio roho wa bosi wa WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, baba wa watoto wanne, sukari ya warembo, Simba, ehe, kutoka mbuga ya Tandale. Anyway, sasa huyo mwanamke bana amepostiwa kupitia Instagram ya Mama Dangote, amemposti huyu mwanadada ambaye amevaa rangi fulani hivi amazing, na hisi ni golden and black kwa mbali kabisa, unaiona kwa ndani, nguo yake ni transparent, lakini I say ametokelezea yeye bana, amepostiwa na Mama Dangote. Mama Dangote akaandika tu, ameposti picha mbili, yani ameposti moja picha, nyingine ni video clip. The video clip I mean, akaweka pale kimoja kama cha kushangilia, lakini nikamuona na yeye huyu mwanadada anayejiita Jihan Dimaka akacomment pale, akaweka vimoji vya makopakopa, akasema au mama thank you, yani ka comment pale kwa kukubali ama ku appreciate hiki kitu ambacho amekifanya Mama Dangote, then akamuita mama thank you, yani mama na Shukuru bana. Sasa kupitia hiyo bana, kuna comment nyingi sana watu wakawa wanajiuliza, ise huyu ni nani? Mpaka Mama Dangote kuacha wote hao kumposti yeye kama yeye. Huyu ni nani jamani? Ni nani huyu Jihan Dimack? Ni nani huyu mwanamke? Unaona? Kuna huyu Isa Azam ambaye ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz ambaye vile vile ni supporter mkubwa sana wa WCB. Akacomment hapa akamwambia, Mama Dangote, mimi mwanao najua ninatambua malengo yako, msimamo wako na hujawahi kufeli hata siku moja. Bosi Mama Dangote, wacha vijuso vijitekenye wenyewe, kiama chao mwezi wa 8 au wa 9. Yaani baada ya hii posti kupostiwa na Mama Dangote, huyu Isa Azam akacomment hivyo design fulani hivi, yani kwamba wacha vijuso vijitekenye wenyewe, kiama chao mwezi wa 8 au wa 9. Akaweka pale na kibasha ambacho kina kama emoji ya kopa. Ina maana yaani anamaanisha kwamba acha wengine waendelee huko kutengeneka, lakini sisi tunajua kwamba hii issue itafahamika rasmi na kihaki kabisa kabisa, itakuwa special, yani itakuwa special kabisa mwezi wa 9 au wa 8. Sasa nabaki kujiuliza kwamba mwezi wa 8 au wa 9 ndio Diamond Platnumz atafunga ndoa na huyu mwanadada ama ni vipi? Unaona, watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu mwanamke ni nani aise, mbona kapendeza hivi? Kuna warembo duniani, unajua. Haijaishia hapo bana, kupitia nyingine posti nyingine Mama Dangote akaposti video clip ya huyu mwanadada kwenye huo usiku wa Zuchu, then akaweka viemoji kama vya pambe hivi. Mwanadada huyu akajibu akaandika asante sana, akaweka viemoji vya kopa akamtagi Mama Dangote. I say. Hehe, watu wamecomment pale, unaona, hehe, watu wamecomment comment nyingi sana sana. Mwingine anasema huyu ni nani ama ni wadai pia. Hehe. Huyu mwingine akasema huyu msichana alizidi wote mpaka wale waliokuwa na DSTV kichwani. Unajua hapa namzungumzia nani? Of course kuna wengi sana wamekuja na vile vijikofia kofia kama kile ambacho wamekivaa Wema Sepetu. Nimeona hata Gigy Money alikivaa na wengine wengi. Sasa huyu anasema huyu msichana ambaye ni huyu Jihan Dimack ambaye amepostiwa na Mama Dangote alipendeza sana usiku ule kuliko wale ambao walivaa yale maungo ama zile dish kichwani. Haikuishia hapo, pia Esma Platnumz naye akamposti huyu mwanadada akaandika you kill it, yani kwamba yeye ndio ameua zaidi. Akajibu pale huyu mwanadada Jihan Dimack akasema my darling Esma, asante. Jamani, Esma akamjibu you are welcome love. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mambo yashakuwa mambo. Yaani maana ukishaona tu hadi hao akina Esma, Mama Dangote wamemposti mtu kumkubali, basi jua kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia, kwa sababu si rahisi tu, na kama inavyosemekana kwamba Mama Dangote na Esma ni watu ambao wana kipaumbele sana katika kumchaguliaga ndugu yao Mama Diamond Platnumz mchuchu. Kwa hiyo hii yote ni hiyo kwamba inasemekana kwamba huyu mwanadada sasa hivi ndiye ambaye ameziba pengo pale la Tanasha, huenda na wote ambao waliwahi kupita kwa Diamond Platnumz Emin. Na kutokana na hii comment ya Isa Azam inaonekana yani inaonyesha dhahiri kwamba Mama Dangote tayari ana msimamo wake na anapenda kabisa kwamba huyu mwanadada ndio awe mkwewe kwa kumtambulisha rasmi hivyo ama kwa kufanya hivyo, si tunajua hapo kama ndo kama yani kamtambulisha rasmi ili na sisi tuweze kujua. Kwa hiyo Mama Simba, Mama Diamond na Esma wamemposti yeye kuonyesha kwamba ni mwanafamilia mwenzao. Jamani, jamani, jamani. Hao mwanadada kavunja kabati, unaambiwa kaja kuhudhuria ishu ya Zuchu. Sasa sijaelewa yeye amekuja kumsupport na je, yeye kama sio hivi, yani kama sio mkwe wake kwa vile ambavyo tumechukulia sisi, je, ni nani hasa? Yani je, ni rafiki wa Diamond ama ni rafiki wa Zuchu? Lakini kwenye kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba hata kwenye ile birthday party ya Mama Dangote pamoja na Tanasha mwaka jana, huyu mwanadada jamani alikuwako kwenye vazi fulani hivi jeupe ambalo kwa mbali linafanana na la Wema Sepetu ambalo amelivaa sasa, amelivaa hii Jumamosi. Kwa hiyo alikuwepo pia huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Jihan Dimack, alikuwepo ule usiku, I mean alikuwepo kwenye ile birthday party ya mwaka jana ambayo ni 7/7, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 ya mwaka 2019 kwenye birthday party ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna. Sasa kama wana mahusiano ya kimapenzi, je, ameanza baada ya Tanasha Donna kutoka ama yalikuwako tangu zamani? Au ndo vile kwamba yani Mama Dangote hao wote hakuwaelewa ila anamuelewa huyu zaidi, ndio maana amempa kipaumbele zaidi na zaidi.
Sijajua mimi, lakini ishu kubwa inayozungumziwa ndio hiyo kwamba inakuwaje sasa mama kumposti na Esma naye kumposti kwa nanilia, alafu bidada anavyo comment design fulani hivi kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Mimi sielewi hii issue inaendaje, lakini ndio hivyo, mama akatutambulisha rasmi kwamba huenda huyu ndiye mchuchu wa sasa hivi. Huyu bana Jihan Dimack anayefahamika hivyo kwa jina lake kwenye Instagram page yake, sijajua jina lake halisi ni nani. Ni model lakini vile vile ni design, lakini vile vile ni Miss Universe Tanzania 2016 hadi 2017. Kwa hiyo unaona kabisa hata mavazi yake naye mwenyewe alivyo, aende kimodomodo kimisimisi hivi. Sasa Diamond Platnumz naye anapenda mamodos wa mamisi mamisi kama akina Wema Sepetu akina nani. Anyway, mimi sijui itakuwaje, lakini kama ni kweli kabisa kutokana na hiyo comment ya Issa Azam, basi labda huenda hiyo mwezi wa 8 na mwezi wa 9 kuna na mwezi wa 8 au mwezi wa 9 kuna kitu ambacho kitafanyika. I say mimi sielewi itakuwaje, ila issue kubwa ndio hiyo. Sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili, utatoa maoni yako ama comment yako kupitia comment section hapo. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.